Wizara ya Ardhi imetangaza mipango ya kufutilia mbali hati zote miliki za ardhi zilizotolewa kwa njia haramu. Akiongea katika hoteli moja huko Naivasha wakati wa warsha ya siku mbili kwa maafisa wa ngazi za juu katika Wizara ya Ardhi, Waziri wa Ardhi Alice Wahome alihusisha tatizo lililoko kwa sasa katika wizara hiyo na makundi ya walaghai yanayotapeli Wakenya kupitia njia haramu za ununuzi na uuzaji ardhi. Waziri alisema kwamba hatatambua hati za ardhi ambazo muda wake ulikamilika baada ya wamiliki wa hati hizo kushindwa kuzingatia sheria.
Wizara ya Ardhi imeelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la mizozo ya ardhi humu nchini. Wizara hiyo imesema kuwa mamia ya hati miliki za ardhi ni gushi na nyingine zilipatikana na kwa njia ya ulaghai kwa ushirikiano na maafisa wa ufisadi serikalini wanaoshirikiana na makundi ya walaghai.
We shall operate at zero tolerance to corruption. Therefore, we have no room and space for fraudsters, especially where our officers are likely to be involved or may get involved.
Waziri wa Ardhi Alice Wahome alifichua kuwa wizara hiyo ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 8 kutokana na ada za kesi kwenye mahakama mbalimbali humu nchini.
We want to compete with the best. If the best is Kenya Revenue, we'll compete with them. You know, Kenya Revenue is receiving from all of us. But if the best is police, if the best is mining, we want to compete with the best. And because we have records, we want to compare ourselves with the best so that we can catch up.
Akiwaonya maafisa wa serikali na walaghai, Wahome alisema kuwa hati za muda wa umiliki wa ardhi ni mojawapo ya njia kuu za ulaghai katika sekta ya ardhi wakati wa kutatua mizozo ya ardhi. Haya yanajiri huku serikali ikisema haitatambua hati za muda za umiliki ardhi ambazo muda wake umekamilika baada ya waliotengewa ardhi hizo kushindwa kuzingatia sheria.
Because once you don't do what you are supposed to do, the conditions set within the 60 days, the government, the allotment body, the commission or the county authority has the right to allocate the same property to another person and proceed to process the title.
Wakati wa huo, katibu wa Wizara ya Ardhi Nixon Korir alihusisha ongezeko la mapato ya wizara hiyo na mfumo wa kukusanya ada kielektroniki.
So we had an engagement with KRA, which they allowed Ministry of Lands and appointed us as collectors of stamp duty formally, so that we collect stamp duty on their behalf through our system, but it goes to the KRA account from the central bank.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.